Wakwe zetu, nitaka kuambia ukoo wa Ngoma ni mkubwa, ni mkubwa sana, kwa sababu haukuwa mkubwa kwa bahati mbaya.
On the mic, MC Kato Kisha.
Babu yetu sisi alibarikiwa kuwa na wanawake au wake 13, na wote walibahatika kuzaa pia, sio wake 13 tu, wote walizaa. Kwa hiyo ukoo wetu ni mkubwa. Kwa hiyo pindi mtakapokwenda mnazunguka mnakutana na Ngoma, mjue kuwa ni sehemu ya ukoo wetu. Na kutokana na ukubwa wa ukoo wetu tumetawanyika kwa masuala ya imani. Tuna imani zote zipo. Kwa hiyo kijana wetu tunamkaribisha kwa imani yake.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tuna Waislamu, tuna Wakristo, katika Wakristo tuna walokole, wote wapo. Na sisi wote tunajumuika pamoja. Kwa sababu baba yetu sisi ambaye alikuwa anaitwa Kichungo alituhusia kuwa mtu unaweza ukafuata dini yoyote unayotaka, ili mradi tu isikugombanishe na ndugu zako. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha, hatuna neno naye, karibu sana. Taratibu za hapa mara nyingi watu wanatoa hosia lakini ushauri, lakini nadhani kuwa si vizuri kumnenesha ng'ombe siku ya mnada.
On the mic, MC Kato Kisha.
Maneno ya busara tulishampatia binti yetu toka akikua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatuna kikubwa zaidi. Labda kimsingi niweke msisitizo. Karibu. Alikuwa ametoka eh? Nitarudia kidogo. Karibu sana kwenye ukoo wetu. Ukoo wetu ni mkubwa. Kwa hiyo karibu. Mimi ninachowaombea ni maisha mema, upendo na kuelewana. Msingi mkubwa kwenye ndoa ni siku zote kujiambia mwenyewe kuwa mimi nimeoa au mimi nimeolewa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kila wakati unajikumbusha ili usiweze kuvuka kwenye ile misingi. Kuheshimiana, kutokupigana kelele. Sio mwenzako labda amekuzungumzia swala hukulipenda, basi unaanza kupandisha maneno na kutoa kauli ambazo zisizoeleweka. Hiyo inavuruga ndoa. Ni busara kuweza kusikiliza na kukubaliana kuwa hili hatujaelewana. Zaidi ya hapo, mimi kwa mara nyingine tena, upendo, upendo, upendo.
MC Kato Kisha baby.